Angalia ni nyumba mpya nyingi sana ambazo zinaonekana maeneo haya hapa, si ndio? Na tuko live, na ukiangalia pale pembeni utaona washikaji zangu wa nguvu kabisa, wazee wa kazi, wanakuambia zege huwa halilali. Ukisikia zege halilali, hawa ndio washikaji wenyewe. Na kuna jumba fulani kubwa sana ambalo unaliona pale, tunasema ni bungalow. Banga what? Bungalow. Na mwenye nalo ni nani? Mwenye nalo ni mshikaji gani? Anatokea wapi? Na amewezaje kuweza kuhakikisha anafanikisha kuanzia kwenye kiwanja mpaka kwenye utengenezaji wa nyumba yenyewe? Na maanisha kweli, kata simu tuko site, kata simu tuko site. Hakunaga baba mwenye gari, huwa kuna baba mwenye nyumba. Leo niko na baba mwenye nyumba mpya mjini ambayo umetoka kuitizama hapo. Ni Brother K, comedian, moja kati ya artist ambao wanafanya vizuri sana Tanzania, East Africa na ulimwengu pia. Brother, hongera sana kwa kila ambacho nimekiona.
Asante bwana, nashukuru. Nyie nao mnaombea bwana, nyie nao mnaombea.
Kuna baba mwenye gari, kuna baba mwenye nyumba. Nilikuwa najiuliza sana Brother K mbona ana gari ya ajabu ajabu sana. Ina maana Brother K ameshindwa kununua gari mpya akawa na bang na watoto wakali mjini, kuwa wakati wewe ni mtu wa bata kwenda maeneo fulani ya starehe na kufanya vizuri sana. Ilikuwaje kufikiria kwenye gari na ukaamua kuwekeza kwenye jumba kubwa hili ambalo tunaliona leo?
Alafu kwanza wewe ile gari ni ajabu ajabu ile. Ile gari mbona kali kabisa mwanangu. Mbona wananifikaga watu? Ile gari bwana kizuri tu mwanangu. Gari kizuri kinaonja tu mafuta. Kikali tu kinabata, kinaonja tu.
Kumbe uonjaji ule wa mafuta ndio umesababisha tuweze kupata huu mjengo.
Eh, ikiwemo na hiyo kwa sababu unajua nini? Kama gari ninayo au sio bana? Sio moja.
Eh?
Ah, sio moja. Sema kale ile gari ile kigari kile ni cha misele, yani misele yangu kwa sababu kwanza kitumii mafuta mengi yani.
Alafu huwa siku zote huwa hatufungi hivyo, naelewa.
Eh, waga upepo tu mwanangu, utakula upepo nini fresh, umeona bana. Kwa sababu gani napenda kutumia ile gari na utaratibu wako nini iko hivi, umeona bana. Kikubwa ni kwamba unajua sisi ni vijana tunakuwa, bado tutakuja kuwa madingi kama hivi. Nishakuwa dingi sasa hivi, au sio, na watoto na familia na nini, umeona bana. Kwa hiyo lazima kama ni mtu nini una akili timamu, lazima ujifikirie kwa sababu hata mimi nilizaliwa nikakaa kwa baba yangu na mama yangu nyumbani. Mimi na nyumbani kwetu, si ndio? Mshua alijenga, tuko tunajidai pale na nini fresh. Sasa mimi na familia tayari. Kuna mimi familia lazima na yenyewe ikae kwangu. Japo na sio hawakai kwangu sasa, mpaka sasa hivi nakaa tu home. Sasa nimeona nifanye marekebisho tena nipate nini? Nipate banga lingine nini kama
Kwa nini nyumba ni ya ngapi?
ya tatu.
Ah, hebu samani, hebu samani. Jamani guys, unajua inawezekana nikawa nazungumza lakini ukawa hauelewi guys, ukawa huelewi kile ambacho mimi naomba tusimame huku muwe mnaona, huku muwe mnaliona dude lenyewe guys. Dude ambalo ni dude guys. Huwa kunasema kuna vibanda na kuna nyumba na kuna sehemu ya kulala nzuri guys. Hii ni moja kati ya sehemu ambayo kiukweli hapa tu ni mbele. Tukizunguka kule nyuma mtaona nyewe wenyewe vile ambavyo dude lilivyo, ni dude kubwa la kwake Brother K. Brother, hapa kama mpaka sasa hivi kwa kukadiria tu kama milioni ngapi zimeenda?
Ah. Hamna, sio hela nyingi, kawaida tu. Unajua mwanangu, kujenga si mipango tu. Hata 50,000 inaweza ikajenga. Umeona? Kwa nini nasema 50,000 inajenga? Kwa sababu gani? Unadunduliza au sio bana? Eh, ngoja tengeneze. Yaani unadunduliza tu, ukipata 50 unaweka, ukipata jiwe unaweka. Ba mwisho ukipata utafika tu milioni, ikifika milioni unaweza ukafanya jambo, afu ukatulia tena ukachili. Umeona bana? Ukatafuta tafuta tena ukipata unaweka, au sio bana? Eh.
Yani wewe ninachotaka uniambie ni kwamba wewe umewezaje kuthubutu kuanzisha jengo, yani ni hizi hizi show ama kuna biashara zingine ambazo zinasababisha tuweze kufanya vizuri kiasi hiki kwenye maendeleo?
Ah, msingi mama ni shows. Msingi mama ni shows ambayo inatokana na sanaa yangu, lakini pia kuna biashara ndogo ndogo zipo, tunakuwa tunaungaunga hivyo hivyo, unachukua huku unachukua huku unachukua huku. Kikubwa tu ni kwamba ni kujiseti tu mwenyewe. Kujenga sio kwamba ni jambo la ajabu sana au vipi, ni kujiseti tu. Kuna vitu unatakiwa upunguze, kuna vitu unatakiwa uongeze. Umeona bana? Unajua kila kitu kina balance. Sio kwa sababu unajenga basi usile bata. Ah, bata linaliwa kama kawaida ndugu yangu. Bata.
Lazima.
Nakufahamu na tunakutana sana na nakufahamu vizuri.
Bata zima liliwe. Sasa unakuwa unapumzika kidogo. Kula bata kidogo, si ndio? Unafanya kazi kidogo, kila kitu kwa kiasi, una balance. Ukiona kuna mtu pia anakwambia oh, yani wewe tu mtu wa bata tu, hiyo utafeli. Au wewe mtu wa kazi tu, utakuwa chizi sasa. Lazima kazi unapumzika kidogo. Ndio maana hata kama shuleni, hata kwenye maofisi yetu tunafanya kazi, kuna likizo. Kwa hiyo ile likizo inakwambia kufanya kazi afu pumzika. Umeona? Na hata kwenye kazi zetu tunazofanya basi unasema unafanya kazi kidogo, ukifika jioni ndio kupongeza mwili.
Hebu washauri wale wasanii wa aina yako wa vichekesho, si ndio, ambao walikuwa nadhani kwamba kujenga ni kazi ngumu kiasi hicho, lakini pia inawezekana kile kipato ambacho wao wanakipata wanaona kwamba hiki hakitoshelezi kuweza kujenga. Wewe hebu toa motivation sasa, uwe leo motivation speaker kwao wale wengine kwamba jamani, ni inawezekana. Hebu waambie.
Kikubwa ni kwamba kwanza niseme tu macomedians wengi wamejenga, wengi wana nyumba zao, wengi yani nadhani wachache sana ambao hawana mijengo, lakini macomedian wengi wana mijengo. Huo ni ukweli kabisa na ushahidi upo na inajulikanaga kabisa, ni wengi wana maendeleo makubwa tu. Umeona? Ni kwa sababu wengi hawatakaji yani vitu, kuna vitu vingine kwanza mimi hata mimi sijapenda ni nani yani basi tu kwa sababu nimeshindwa kuwafukuza basi. Kwa sababu vitu vingine kimya kimya, ndugu yangu, unajua mambo. Lakini kujenga sio kwamba paka uwe na mamilioni ya pesa, sio yani usubirie paka upate milioni 200, upate milioni ngapi, hamna. Yani kile kile ulichonacho unaweza ukafanya. Kwa sababu gani? Leo unaweza kupata milioni 2 labda, si ndio? Ukasema nitatumia hii huku, nitafanyia hichi, nitafanyia hichi. Si budget tu unapanga huku, unapanga huku na nini. Ikibaki 500,000 hii nitaitupia kwenye ujenzi. Unajua kuna unaweza kuweka benki lakini kwa mipango mingine. Unaweza kuweka benki kwa mipango ya ujenzi, si ndio? Ukasema nitupia kwenye ujenzi. Umeona? Unatupia kwenye ujenzi vipi? Unaweza una kiwanja chako ukabeba hata mawe tripu 5 ngapi ukaweka. Kama umeyasahau hivi kwa sababu hayaozi mawe yanakuwepo. Kwa hiyo unaishi na majirani vizuri maeneo ambayo unataka kujenga wanakuwa na kuangalizia, unapiga simu bana, vipi jamani, uko fresh. Kwa hiyo hivyo ukifikisha mawe kiasi ambacho unachokitaka au ufundi jinsi alivyokuambia, unahamia kwenye matofali.
Lakini moja kati ya sehemu ambalo ni la gharama sana Mwanza sasa hivi kuweza kumiliki nyumba au kupata kiwanja ni Kiseke. Wewe uliwezaje? Yani uliushawishije yani umma mpaka ukuelewe na ukukaribisha kwenye mtaa eh? Ni eneo fulani lenye gharama guys. Yani kama ambavyo mnatizama mijumba ni inashuka kweli.
Ni kweli. Ni kweli ile eneo sasa hivi kidogo lina yani niseme watu wengi wanajenga wenye nini?
Wenye uwezo bana.
Tuseme hivyo ambao wanatisha town au sio bana, lakini mimi nipate ile eneo hivyo hivyo. Umeona ba, mimi nilipenda ile eneo kuongea vizuri tu na watu, na sio paka uwe na cash. Unaweza unajieleza vizuri tu, mimi na kiasi hichi bana, juma ngapi nitakuletea kiasi hichi au mwezi ujao unakubali, akikubali unafanya hivyo. Umeona?
Walikukubalia kwa sababu ni Brother K.
Kuna hela, kuna vya Brother K ndugu yangu.
Guys, tupo Kiseke Mwanza, nayezungumza naye ni Brother K, sio baba mwenye gari, ni baba mwenye nyumba zake. Mpaka sasa hivi tunahesabu ni tatu. Ni wasanii wangapi ambao wako na maendeleo kiasi hiki? Sio wote, lakini pia kuna wengine wamemzidi na kuna wengine wanakuja, na kila mmoja anajitahidi kwa nafasi yake. Hatujaja hapa kwa sababu ya kutafuta sifa, tumekuja hapa tukaamua tumfumanie kutokana na wale mashushushu wetu waliotuelekeza pale ambapo yeye yupo muda huu, tukasema mpaka site na tu wewe uliyepo pale usinipigie simu kwa sababu tuko site na Brother K, baba mwenye nyumba zake mjini. Sasa Brother K, neno la mwisho ambalo unaweza ukawaambia watazamaji wa YouTube channel yetu kuhusu upambanaji hadi kufikia haya maendeleo kutoka chini mpaka hivi leo ni kitu gani?
Kikubwa kwanza ni wewe mwenyewe ujitambue. Kujitambua ni kitu cha msingi sana. Kujijua kwanza wewe ni nani, si ndio bana? Yaani ujitafute kwa sababu sio kuna watu wanafanya kazi sehemu mbalimbali. Kila mtu ana kazi yake, lakini kuna kazi yako hiyo hiyo ndio wewe ujitambue, si ndio? Wewe ni nani kwenye jamii yako, ni nani kwenye familia yako, ni nani na nani. Kuna watu wengine kwenye familia zao hawategemewi sana, umeona? Kuna watu wengine tunategemewa sana, kuna watu wengine hivyo. Kwa hiyo sasa ujijue, yani unachezesha vipi? Kwa sababu kwa mfano kuna mimi, kwa mfano kama nikijitazama, mimi ndo baba ndo mama, umeona?
Wadogo zangu wanategemea nini, ndugu zangu nini, kuna maza pale, kuna dingi yupo pale. Kwa hiyo lazima ujiangalie mimi ni nani. Sasa sio ukalie kula tu bata, wanasifiwa huyu jamaa akiingiaga ba hatari. Sawa, unaweza ukasifiwa, lakini nyuma ya kusifiwa unafanya nini? Umeona? Sio nyumba tu, kuna miradi, kuna nini, umeona? Kuna mambo kibao tu yako nyuma ya pazia ya watu. Yaani sasa ndugu hivyo, usiona brother K msanii, si nini? Anafanya hivi, hamna. Hujajua background. Na mimi nafanyaga nini huko nyuma?
Guys, hawa washikaji, achana huyo, achana huyo, achana. Guys, hawa washikaji Brother K wote anawalipa hela. Hawa unaowaona wote. Ni aje mwana?
Shwari.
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 Zege alilali babu.
Zege alilali linakuwa sakafu.
Kama kawa. Eh?
Likilala linakuwa sakafu.
Umesikia? Kwamba
Zege likilala linakuwa sakafu.
Kuna mshikaji hapa Brother K, ndo ambaye amesababisha wewe uwepo hapa, si ndio?
Ndio.
Anatoa mpunga kweli?
Mpunga anatoa.
Maelekezo yenyewe.
Maelekezo Simtetei kweli, yuko shwari.
Unamtetea wewe. Posho mlima.
Posho mlima.
Oya. Posho mlima hakuna mbambamba. Jamani si fresh. Kuna mwamba hapa. Wewe mwamba. Wewe ni Yanga au Simba mwanangu?
Mimi mwananchi bwana.
Nilichokuja huku.
Mwananchi original, samani original.
Sasa nilichogundua ni kwamba Brother K kumbe kuna upendeleo ambao unaendelea hapa. Yeye ni Yanga, kwa nini aajili wana Yanga wenzake?
Hapana. Hapana, haiwezekani mtu waajiri wafanyakazi kwa kujua kwamba huyu ni mwananchi au huyu mwana Simba.
Ameshakula miogo.
Hapana. Haiwezekani miogo bwana. Kilichopo amekuja kuomba kazi, inabidi apewe kazi yake. Ila huyu bwana mimi ninasema ya kwamba kazi ambayo kwamba ameiweka hapa imetupa sisi vijana kuishi hapa mjini.
Okay.
Kujenga nyumba yake amesababisha vijana zaidi ya 15 wapate ajira kwa wakati mmoja.
Yaani hizo kokoto, huo mchanga, ili eneo lote analimiliki yeye. Sijajua hizo pikipiki pia kama ni zake, lakini ili jengo lote lote na tayari ameshaanza kuotesha na miti. Kwa hiyo muda sio mrefu tutakuwa tunapanda kwenye miti na watoto wake hivyo. Huko panaitwa Kiseke. Mimi namalizana na nyie guys, tutafute hela. Hakuna baba mwenye gari ila kuna baba mwenye nyumba.